Hello friends, karibuni tuandae chai ya rangi tamu sana kwa njia rahisi na bila kutumia majani ya chai. Hii chai ni tamu sana na rahisi sana kuandaa. Unahitaji sukari. Sukari unatakiwa kutumia sukari ambayo ni moja kwa moja, hautahitaji tena kuongeza sukari baadaye. Kwa hiyo weka kipimo ambacho wewe unataka cha sukari kutokana na kiasi cha chai unachotaka. Baada hapo nitakuwa na viungo kama unavyoona, magome ya mdalasini, nina karafuu pamoja na hiriki. Unaweza ukaongeza pia pilipili manga, lakini pia nitakuwa na maji. Baada hapo nitaweka sufuria langu jikoni, alafu nitaweka sukari. Unaona sukari ni nyingi kwa sababu sitaongeza sukari, hii ndo natumia moja kwa moja. Baada hapo nitaanza kukoroga sukari yangu. Hapo hakikisha umeweka moto mdogo mdogo. Kwa hiyo utaikoroga hii sukari mpaka uanze kuona sasa imeanza kuyeyuka kama mnavyoona hapo kwenye video. Utaweka moto mdogo mdogo ili isiungue chini. Kwa hiyo utakoroga mpaka utakavyoona imeyeyuka kabisa. Kama unavyoona sukari imeanza kuyeyuka. Hakikisha inayeyuka yote na hakikisha hauiunguzi kama unavyoona hapo kwenye video. Na ukishafikia stage hii, hakikisha maji yako yako karibu na unatakiwa kumwagia kwa haraka ukoroge, kwa sababu haina tabia ya kushika. Lakini hata ikishika chini usiwe na shaka, itayeyuka yenyewe. Kwa hiyo hapo nitaweka maji. Kwa hiyo utaweka maji kutokana na wingi wa chai unayotaka, lakini pia kutokana na kiwango cha sukari utakachoweka, kwa sababu tumesema hii sukari tunayoweka ni ya moja kwa moja, hakuna haja ya kuongeza sukari tena. Kwa mimi niliona maji yangu hayatoshei, nikaongeza maji mengine kwa sababu sukari yangu ilikuwa nyingi kidogo. Kwa hiyo nitaongeza maji kama inavyoonekana. Baada hapo nitachukua vile viungo vyangu ambavyo ni pilipili, sikuweka pilipili manga, ni mdalasini, karafuu pamoja na iliki, na nitaviacha navyo vichemke na hiyo chai yangu. Hivi vitasababisha harufu nzuri sana kwenye chai yangu na pia chai kuwa tamu. Nitafunika na kuacha vichemke. Kwa hiyo utaacha chai yako ichemke vizuri kama inavyoonekana hapo kwenye video, na nakusisitiza unapopika chai usizidishe karafuu, kwa sababu karafuu ikizidi huwa inaleta ladha fulani hivyo ambayo sio nzuri kwenye chai. Kwa uzoefu wangu sijajua mwingine. Kwa hiyo bora uzidishe mdalasini kuliko karafuu. Chai ikishakuwa tayari utatoa na kuichuja kwa ajili ya kuondoa hivyo viungo vizima vizima, na kisha utahifadhi kwenye thermos yako tayari kwa matumizi. Ni nzuri na ni tamu sana. Hii chai ni tamu sana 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 na inanukia vizuri jamani, na ni rahisi kuandaa kama ulivyoona na wala haihitaji majani. Bila shaka utajaribu recipe hii. Bye.